Tukio ambalo limetokea katika mkoa wa Arusha, mtaa wa Morombo, ambapo zimekutwa risiti zaidi ya 50 katika nyumba moja ambayo inapatikana mtaa wa Morombo kwa mzee Lamdi Mlacha. Risiti hizo zimepatikana katika nyumba hiyo baada ya tukio kubwa kabisa kuonekana katika mtaa huo baada ya mtoto Mariam kupotea na mwili wake na baadhi ya vipande vya mili yake kupatikana ndani ya nyumba hiyo vikiwa vimehifadhiwa kwenye beseni chini ya uvungu. Wananchi wenye hasira kali mtaa wa Morombo wamechukua hatua ya kuvunja nyumba hiyo na vurugu kubwa kutokea mtaani hapo.
Kuna zingine zimebeba hadi vifo tatu tatu hapa.
Zote ni risiti za kifo hizo.
Hizi zote za vifo.
Hebu tuzihesabu haraka haraka tujue ziko ngapi.
Alafu washirikina mimi nakwambia hivi, hawana miaka yao sio kama miaka mingine hii ambayo tuna
Wanaishi sana.
Wanaandika tofauti, inarudishwa nyuma,
yaani miaka yao ni vice versa eh.
Unaweza kuta 96 ni 2006.
inageuzwa.
Kwa sababu hizi risiti miaka 96 hamna risiti kama hizi.
Kabisa.
Ya tuzihesabu. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48.
20, 21. Na kuna hii kama kuna hii hapa.
Kuna
Kuna hii nyingine iko tofauti hapa.
Alafu hivi utakuta vingine vifo vinne.
Yaani kuna nyingine iko tofauti hapa imechorwa sijui ni mnyama gani hapa.
Wale polisi si wachukue hiyo wakawasaidie kwenye upelelezi wao. Ni mmoja.
Kama
Kama sio yeye, kwa nini hapatikani? Na sasa atakuwa hafanyi Arusha, anafanyia matukio yake mbali.
Haya ya muda sana.
Eh.
Haya muda.
Ana kikosi.
Ni mwenyekiti huyu.
Inasemekana kwamba Mariam aliagizwa vocha na mama yake, na baada ya hapo Mariam akapotea, na muda mfupi baadaye ikaonekana mwili wa marehemu na vipande vya mwili wa marehemu Mariam vikaonekana chini ya uvungu wa kitanda katika nyumba ya Ramdi Mracha, ambapo mtoto ambaye anaishi katika nyumba hiyo ya Ramdi Mracha aliona mkono chini ya uvungu wa kitanda, na baada ya hapo akapiga kelele na kumuita mama aliyekuwa anaishi naye kwenye nyumba hiyo. Mama pia alipotazama na kuona mkono chini ya uvungu alipiga kelele, ikiwa bibi ambaye wanaishi naye nyumbani hapo na mzee wakiwa hawapo.
Hizi risiti hizi, ndugu waandishi wa habari, zimepatikana ndani kwa mtuhumiwa ambaye alifanya tukio leo. Alafu risiti hizi yani zinasadikika ni risiti za ushirikina kwa sababu zote zinahusiana na vifo. Vifo kwa mfano hapa imeandikwa vifo viwili tarehe 13 mwezi wa 10 98 na tarehe 28 mwezi wa 10 98 kwa ada ya shilingi 600. Kaloleni watatu tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 1999 Mr. Ramji H Mlacha mia ngapi? Mia tatu tu, 300.
Kwa makadirio hizo ziko kama risiti ngapi?
Yani hizi risiti kusema kweli, hizi risiti ni nyingi sana, ni kuonesha ni jinsi gani ndugu zetu wamepotezwa na huyu mama kwa mambo ya ushirikina.
Naomba nisomee hii list hapa.
Yaani ndugu zetu waliopotezwa ni wengi sana. Tungeomba serikali hili swala lisivalie, yani wasilichukulie la kawaida. Yaani ni risiti nyingi sana hizi risiti.
Na risiti na nini na nini?
Kuna hii hapa imebaki na moja.
Ni risiti na kitabu kile kitabu
Kuanzia 97.
yaani kuanzia mwaka wa 97, kuanzia 91, sio 97, hii hapa ya 91. Kuna hii ya 91 hapa.
Nisome na hiyo.
Alafu kuna ingine hapa inaelezea Ramli H Mlacha tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 1992 100 tu.
Ndugu mtangazaji, kama hapa kuna hii risiti moja hapa ambayo imeandikwa bado vifo viwili tu, kifo cha tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 1997 na tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 1997, ambaye taslim kiasi kilichotolewa ni shilingi 600 tu. Ndugu mtangazaji, inaonekana matukio huyu mtu amefanya matukio kwa kipindi kirefu sana, kwa maana tunapata risiti ambazo zingine ni za tarehe za nyuma sana, miaka ya nyuma. Ukitazama kama hii hapa ni yatoka mwaka 97.
Hebu tuonyeshe tuione.
Sasa ni hii hapa ndugu mtangazaji, imeandika kabisa tarehe na
Geuza kwa huko mwandishi.
Na kwa mfano hii hapa imeandikwa ambao hawajatoa ada ya vifo na majina yao. Hii hapa ambao hawajatoa ada ya vifo na majina yao, ni kuonesha jinsi gani mtu huyu hii mambo yake mtandao wao yani unaonekana ni mkubwa na watu wanashirikiana nao na wamemaliza watu wengi sana, yani kulingana na hizi risiti zinavyoeleza hapa.
Nyingine tuendelee kusomea.
Hebu yataja majina kidogo.
Haya majina hebu msomee.
kwa haya majina yaliyoandikwa hapa imeandikwa ambao hawajalipa ada na ya vifo. Kuna majina yao yameandikwa hapo ni watatu. No, ni watu Alfa Kachenje vifo 7, na wameandika kuna ada hapa ambayo anatakiwa alipe ni tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 1997. Kuna Samuel Ayose vifo 9. Ada ambayo alitakiwa kulipa ni ya tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 1997. Pia kuna Fekeni Msangi vifo 11. Kuna Ayubu S Msangi vifo 7. Kuna Ambonea vifo 10. Hamadi Chanjoa vifo 5. Baluli Rashid vifo 5. Salim Hassani vifo 9. Rasuli Hamisi vifo 3. Alhata J Msangi vifo 14. Ndugu mtangazaji, ukijaribu kuangalia haya majina ya watu walioorodheshwa hapa ni majina mengi sana, inasikitisha na inaumiza.
Yangu naitwa Glory Ndesario. Mimi ni kiongozi wa SMAUJATA mkoa wa Arusha, lakini naishi pia maeneo haya, naishi pia mtaa huu. Nilikuwa ninatoka kazini majira ya kama saa 7:30 hivi. Wakati napita nikakutana na mtu yuko barabarani, mama wawili, actually ni majirani. Mmoja anapiga ukunga. Sasa ikabidi nimwambie usafiri kwamba wasimame. Walivyosimama ikabidi tutake kujua kuna nini kimetokea. Wakawa wanazungumza kwamba kuna karai limeonekana chini ya uvungu, inasadikana kama ni mkono wa mtoto. Ikabidi sasa mimi niache safari ya kwenda nyumbani nijue ni nini kinaendelea. Nimeingia paka ndani nikaona beseni. Hilo beseni kweli ni beseni kubwa, limeviringishwa, yani kama mwili umewekwa umeviringishwa ndani ya beseni ukajaa, alafu ule mkono ukawa umening'inia chini. Ule mkono nimeona ni wa mtoto. Nilichokifanya ni kupiga simu kwenye jeshi la polisi. Wakati tunaendelea kusubiri jeshi la polisi, wananchi wakaendelea kumiminika, lakini pia nilimtafuta balozi wangu pamoja na mwenyekiti, wote tukaja tukawa kwa pamoja kuungana. Basi tukiwa tunaendelea kusubiri jeshi la polisi likafika, wakaingia wakafanya uchunguzi na hatimaye baba na mama wa yule mtoto akawa tayari ameshafika. Kweli wakashuhudia ni binti yao, na kweli ni binti wa mtaani ambaye namfahamu pia. Ya, tukashuhudia hivyo. Ndio kama jinsi mnavyoona hali inavyoendelea, wananchi wenye serikali mwanzo kabisa walianza kwa kubomoa. Hapa kuna uzio, na hapa nje ya hii nyumba kulikuwa na kibanda ambacho kinauza mboga mboga, Hivyo, lakini walianza walibomoa kile kibanda na wakabomoa ule uzio uliokuwepo hapo. Mama alivyotoka, kwa hiyo mtoto wa yule binti aliingia pale uvungu, alikuwa anatafuta kitu uvunguni, ndo akaona kama kuna mkono wa mtoto. Akatoka nje akamwambia mama yake, mbona kama kuna mkono chini ya uvungu? Kwa hiyo mama sasa ambaye ni binti wa familia hii akaingia na kukuta kweli, na kutoka ndo kuanza kupiga ukunga, na nikakuta wako wawili ambaye ni mama wa jirani nyumba ya pili, na huyo analia kwa sababu tayari huyu binti wa mwenye hii familia ni mgonjwa. Kwa hiyo akawa analia, ana operation pia. Kwa hiyo tulichokifanya tukamhifadhi sehemu nzuri ili wananchi wenye serikali wasije kudili naye wakijua pia ni muhusika mkuu. Ndipo hapo polisi walivyokuja wakamchukua akiwa salama kabisa. Mtoto ni wa miaka 11, ni jirani kabisa na hapa wanapoishi kwenye nyumba iliyofanyika tukio. Chanzo kwa kweli hakijajulikana, ila kwa tetesi za chini chini inasemekana walikuwa wana ugomvi, lakini bado hatujafahamu. Nafikiri tuliacha jeshi la polisi litakuja na kauli thabiti. Mimi kama kiongozi wa SMAUJATA, shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii Tanzania, ninaendelea kusihi jamii kwa ujumla tuachane na vitendo hivi vya kikatili, maana mkono wa sheria ni mrefu, hakika hautabaki salama. Mama wa mwenye hii familia aliyefanya ukatili ametoweka, hayupo, lakini tunaamini jeshi letu la polisi lilivyo na mkono mrefu hatabaki salama. Kwa hiyo ni si tu jamii kwa jumla tuache kufanya vitendo vya kikatili na wazazi tujitahidi sana kuweka ulinzi juu ya watoto wetu. Tukatae ukatili. Sisi wote tuna jukumu la kuungana kupinga ukatili, lakini pia kama unaona huwezi kutoa hizi taarifa za ukatili, serikali imetoa namba ya simu bure kabisa ambayo unapiga 116 kutoa taarifa zozote unazoziona au viashiria vyovyote vya ukatili au mtu yoyote unayemwona ambaye anahusika kufanya ukatili, unahisi kabisa huyu anafanya ukatili au kuna vitendo vya ukatili vinafanyika nyuma yake. Asanteni.